Shekhe hataki kuzungumza kabisa na haya mambo si yake, lakini kwa sababu leo ni siku ya sikukuu atatupa japo maneno mawili tu, atatupa maneno mawili ili atukaribishie Sheikh Hassan Shah. Sheikh Nasoro, karibu, na leo huna udhuru, utaongea tu hata neno moja. Hata ukituambia Allahu Akbar, si tusharidhika, lakini na kanzu hiyo tukuache hivi hivi. Karibu Sheikh.
Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi hii ni amri ya shekhe wangu, lakini mimi sina wadhifa wa kuongea na wala sijaongea pota siku moja katika shughuli kama hizi, sijapata kuongea, lakini shekhe ndo kanaambia nije. Hakuna budi nije.
Ndio ushaongea tayari, mashaallah.
Sasa
Allah.
mambo haya kwa kweli yanataka namna ya ule sijui niseme uzoefu, kwa sababu ni neno kidogo tu ninalotaka kulisema kwamba mmoja katika makhalifa wakubwa sana Sayyidina Uthman bin Affan, tunashuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki walikushanyana masahaba wakamchagua Sayyidina Abubakari kwamba awe ni khalifa.
Uzoefu. Radhiallahu anhu.
Baada ya Sayyidina Abubakari akaja Sayyidina Umari, lakini baada ya Sayyidina Umari alipokuwa anataka kufa Sayyidina Umari akasema kwamba wale watu 10 wachaguliwe, mmoja kati ya wale watu 10 awe ndiye khalifa wa Waislamu. Waislamu wakakubaliana kwamba wanaobaki sasa hivi katika watu 10 ni 6, lakini wawili ndio hawa wametuzidi, alikuwa ni Sayyidina Ali na Sayyidina Uthman. Akaambiwa wewe, wote wakajitoa, akasema hawa wawili ndio watakuwa mmoja wapo achaguliwe. Lakini katika hawa wawili akawekwa Sayyidina Abdurrahman bin Auf kwamba yeye ndio amchague. Aliyekuwa yeye mmoja tu kwamba kati ya watu wawili hawa amchague. Basi yeye akaanza kufanya jitihada zake mwenyewe kwa kusali salatul istikhara na kuwauliza wazee. Aliwauliza mpaka mabinti wa kike kwamba kati ya hawa nimchague nani? Ikaonekana kura kubwa ilimwendea Sayyidina Ali. Basi akawaita masahaba msikitini wakajaa, akatoa hutuba ndefu, akasamia jitihada yangu, salatul istikhara, kuangalia kwangu, kuuliza, kwa hivyo mimi namchagua Sayyidina Ali. Akamuita, alipomfika mbele yake akamwambia, utatuongoza kama Mwenyezi Mungu na Mtume kwa kitabu cha Allah na suna za Bwana Mtume na mwendo alioongoza Sayyidina Abubakari? Akasema siko tayari hilo, nitaongoza kwa mujibu wa kitabu cha Allah na suna za Mtume kwa sababu ziko wazi. Kwa hivyo akamwacha, akamuita Sayyidina Uthmani. Alipomwambia maneno yale akasema, mimi nimekubali kuongoza kwa yote hayo ulioniambia. Siku hile mahalu shahidi, siku hile ya kwanza anataka kutoa hutuba alishindwa. Akasema jamani, kila jambo lina udhaifu, na mimi kwa kweli hili jambo ni siku ya kwanza, sina namna ya kuongea. Alishindwa, akasema lakini inshallah nitamwomba Mungu siku nyingine nitaongea. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Nasoro kidogo, Sheikh Nasoro bado sijamaliza.
Allah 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 Allah.
Bado sijamaliza.
Bado kweli, bado kweli Sheikh, bado kweli
Umeelewa? Kaa kidogo Sheikh Nasoro.
La haula wala quwwata.
bado.
Nataka niseme kitu kimoja. Sheikh Osman Michael wakati anafanya dawa yake alikuwa akizungumzia historia sana. Hichi kichwa cha shekhe wangu Sheikh Nasoro, Sheikh Bakari, hii ni hayatu sahaba, hii ni qasasul anbiya'i wal mursalina. Alafu nimesahau jina, sawa Nimesahau jina la Sayyidina Khadhiri, sijakuuliza shekhe, hebu nikumbusheni jina la Khidr, Sheikh, hebu nikumbusheni jina la Sayyidina.
Kifupi ndio hiyo, Ibn Fihr namna kama hii ni hayati sahaba.
Mashallah.
Nimesema maksudi kwa sababu mara nyingi simulizi nyingi nikiwa na mashaka nazo shekhe, basi huja kufanya mtwala kwa Sheikh Nasr, na nilivyomleta tu, ukimpeleka kwa jambo lolote tayari ashapata udhuru wa hicho kisa kwa haraka sana. Sasa ndio kisha kutoka hivyo, basi kapumzike Sheikh Nasr. Mmeelewa ufundi huo? Mmeelewa?
Allah akbar.
Narudia tena, narudia tena. Sheikh Omar, wewe unaona ni rahisi tu upate upenyo wa kutokea ukaleta na kisa chenyewe kabisa. Unaona kitu rahisi hicho?
Hapana.
Hao ndio mashehe sasa.
Kweli wallahi.
Mmenielewa? Nafikiri mshanielewa. Habari ni nyingi hapo. Si mnaona wote mmeshindwa kuniambia Khadri anaitwa nani? Kasema hajasema? Shekhe bwana, sijamuuliza Sheikh Nasoro. Bwana, kuna shekhe mmoja kapigwa maswali mawili, shekhe mkubwa mkubwa na kijisamaki kidogo, maswali ya fatwa. Yule shehe anaitwa nani? Kijisamaki kilimwambia hivi, mwanamke aloolewa mumewe ghafla kageuka jiwe, anakaa eda gani? Shekhe akashindwa kujibu. Akamuuliza swali la pili, umeona bwana, yuko shekhe, yuko mtu kaolewa, mumewe kageuka punda, sawa eh? Je, anakaa eda gani? Shekhe kashindwa.
Allah Allah.
Shekhe yule anaitwa nani? Shekhe mkubwa sana
Ni samaki.
eh? Shekhe yule anaitwa, usiulize, msimuulize shekhe anaitwa nani?
Shenas.
Ah, masiara.
Mashallah.
Anaitwa nani yule shekhe?
Mahshar, mahshar.
Anaitwa nani?
Mahshar. Al-Imam Mahshar.
Anaitwa nani? Sheikh Nasoro, tukumbushe bwana, tukumbushe shekhe.
Anaitwa Abu Mashar al-Farasi.
Basi khalas. Hamjaamini bado? Mmeamini hamjaamini?